Tobias Kifaru, moja kwa moja unasikika kutoka Bona TV. Taarifa kubwa ambayo imeshika nchi kwa sasa ni aliyekuwa golikipa wenu Aboutwalib Mshery. Taarifa inaeleza kwamba Young Africans baada ya kumsajili hawajamalizana na nyie. Imekaeje hii Tobias?
Ni kweli swala hili limekuwa na utata kidogo.
Ndio.
Yanga alikuwa anahitaji sana huduma ya Aboutwalib Mshery baada ya kuondoka ule kipa wao kwenda timu ya taifa.
Ndio.
Nasi walikuja kwa hekima kubwa kutaka mlinda mlango wetu kwenda kuziba nafasi angalau maana hawakuwa na kipa mwingine. Sisi tukatengeneza undugu urafiki, tukasema hawa Tanzania wenzetu, ngoja tuingie kwenye system baada ya makubaliano, release, tumruhusu Aboutwalib kwenda kwenye club. Lakini waliahidi kwamba mpaka Januari tuwe tumemalizana na masuala mazima, na ahadi haijatekelezeka mpaka leo. Kumekuwa na Waswahili wanasema kila wadanadana yule kama mtoto papa papa, umeelewa?
Ndio.
Sasa mpaka leo tukifuatilia sisi kama kamati kuu ya utendaji ya Mtibwa, lakini tuna baba ambaye ni Mtibwa Sugar ambaye anamiliki klabu, na sisi tulishampa taarifa kwamba kuna hiki na hiki, lakini kuna senti 5 inakuja ya kuhusiana na nyota wetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kulingana na ile ahadi, wala wanatuona sisi kama kamati yetu ya utendaji si maana kitu, sababu imepita imepita, wale nao kwa kimya, sisi tunasumbuliwa ile kama kwenye shina kuna tunasumbuliwa kwamba mlisema hili kwenye kaunti itaingia senti 5, mbona mpaka sasa imekuwa vipi?
Ndio.
Inaonekana sisi kama kamati labda tumeingiziwa, alafu mamangu kuna anakunywa komoni kwa starehe, umeelewa?
Ndio Kifaru, Kifaru.
Sasa kile kitu kimekuwa kimya sana, inaonekana kama sisi tayari tunachekelea wenzetu, kama ile shina hatujasema lolote, wanatubana.
Ndio.
Sasa tukiwabana hawa dana nyingi. Sasa nikasema hili swala kwa nini bwana, hebu ngoja, mbona wanafanya kitu ambacho yule kijana anatoa huduma kule na nini, na sisi tumemlea kwa miaka 6 7 kufikia pale alipo, sio jambo dogo kumlea.
Ndio. Ndio Kifaru.
Mtibwa kama chuo tunalea watu wengi, Kibwana Shomari, Dickson Job, wengi sana wa Tanzania ambao wamekulia kwenye mashamba, lakini hao wanakwenda huko wanatupeleka wapi na sisi chuo bana?
Ndio. Ndio.
Wanataka tuharibu ndugu, kesho wakifika tusiwapokee.
Kifaru, lakini tarehe 31 Disemba mliandika kwamba mmemalizana na Yanga, ndo watu wanahoja hapo kwamba
Sikiliza, kumalizana ni swala la makubaliano, kwamba tumekubaliana na utekelezaji unafuata.
ndio.
Unajua vitu vingine vinakuwa siri ndani.
Ndio.
Unaweza ukawa na nyumba ukawa na mkeo, lakini mnagombana huko ndani, ukiwa nje mnacheka.
Na mmejaribu kuwasiliana na Yanga wenyewe ili wawape taarifa kamili kwamba ni lini wanaweza kukamilisha hicho kiasi ambacho kimesalia?
Wewe waulize wao, jamani, kuna hili limetapakaa, nyinyi mna mpango gani? Mimi siwezi kujibu kaka.
Ndio.
Wewe kama binadamu Mtanzania uliza kwamba hili lipo, nikamilisheni. Sisi tukikamilishiwa kisendi chetu tunafunga jarada kimya.
Wanamtibwa wanataka kuelewa sasa, mkiona jitihada zenu zinagonga mwamba, kituo kinachofuata ni wapi baada ya klabu ya Yanga kuifuata na kuona kwamba kuna ugumu?
Mimi niko Mbeya, narudi kesho, nadhani nitaonana na kamati kuu ya utendaji nione nini kipo, lakini tutakaa chini tuone. Lakini hizo ni salamu tosha kwao kwamba wao hawajatutendea vyema kwa uaminifu ambao sisi tumewafanyia, tumewaamini, lakini wao hawataka kuamini.
Ndio.
Sasa sisi wao tumejaribu hapo hapo waone namna ambavyo sisi tunajisikia vibaya.
Imani hiyo ilitoka wapi sasa Kifaru? Kwa maana mlimuuza Dickson Job, inawezekana na penyewe kulikuwa kuna janja janja kama hii ambayo inafanyika kwa sasa.
Nasema hayo tuyaache, nirudi. Niko Mbeya sasa hivi, naandaa mtimu kwenda kucheza muda wote sasa hivi. Kwa hiyo mambo mengine nirudi Morogoro ndio nitaweza kuzungumza. Sasa hivi na pesa kubwa juu ya mchezo ambao nakwenda kucheza masaa machache kutoka sasa.
Sawa Kifaru, kila la heri na nawatakia mchezo mwema dhidi ya Prison leo.